Gari hii aina ya Mercedes Benz, kama hivi ambavyo unaona, mara tu baada ya kuwa tumefika katika eneo hili, ni gari ambayo anaitumia Sheikh mwenyewe Othman Michael, na mengi hapa ukiwa unayaona, mengi hapa ukiwa unayaona. Nikwambia mimi ni Alhabibi Sheikh Mungia Baby Face, sura ya kitoto, lakini sanjari na mchambuzi wangu Heri Mpingashari ambaye tuko kwa pamoja hapa toka muda wa asubuhi. Heri, tumefika hapa na Sheikh leo, mada ya leo atazungumza Freemason. Labda kwa uchache wewe kile ambacho unaweza ukakizungumzia Freemason.
Kwanza Sheikh, natetemeka hapa nilipo unaponiona.
Kwa sababu gani?
Natetemeka kwa sababu mada yenyewe leo ni nzito sana. Mada ya Freemason Sheikh, mada nzito mno. Freemason tukitaja tu sasa hivi mimi na wewe Sheikh tunatetemeka. Tunahisi tunavyoambiana mtaani kwamba ukitaja neno Freemason wenyewe wanasikia au wenyewe wanakuona ulipo, au ukitamani tu kuwa wewe mwana Freemason basi wao wanakukaribisha. Sasa leo Sheikh Othman Michael ana majibu kamili kuhusiana na Freemason. Tena yeye mwenyewe kaenda mbali kamili kusema kuwa uongo wa Freemason. Ndio maana nakwambia mada ya leo mimi natetemeka kuizungumza zungumza mpaka Sheikh Othman Michael akishazungumza ndo na mimi nitapata nguvu ya kuizungumza, kwa sababu mada yenyewe ni nzito Sheikh.
Pamoja na kwamba unaogopa, je, mtu kumiliki vitu vingi vya thamani ni Freemason?
Hapana, watu wanatafuta kwa jasho, lakini mtaani ndo tunavyoambiana kwamba mtu akishamiliki hasa kijana.
Ngoja nikukatie kidogo nimuone. Sheikh, salamu alaykum.
Salaam.
Freemason, kwa nini Freemason?
No.
Tuanzie hapa hapa. Freemason, kwa nini Freemason?
Kwa sababu ni uongo ulioenea katika jamii. Watu wamedanganywa sana. Kama unavyosikia sijui popo bawa, sijui jicho la tatu, sijui kitu gani. Alimradi watu kuliwa pesa, innocent money tu basi. Kwa hiyo sisi kama walinganizi, Mwenyezi Mungu ametuonesha fikra hiyo, lazima tulionye mapema ili watu wasiendelee kudhulumiwa, kwa sababu dhulma ni mbaya. Lazima
Tumeanza kulizungumza mapema, lakini tayari watu, taarifa tulizopata hapa msikitini, idadi ya watu imekuwa kubwa kutaka kuja kushuhudia uongo wa Freemason kutoka kwenye kinywa cha Sheikh Othman Michael. Nini wakitegemea?
Wategemee kuzinduka. Wategemee kuzinduka kwa sababu kuzungumza si kuzungumza tu, ila ni fikra. Isipokuwa ni fikra. Na dai huwa Mwenyezi Mungu anampa mtizamo wa mbele zaidi. Kwa hiyo ndio maana watu wamekuwa na ushadadidi kwa sababu ni kitu wamekiishi na wamekiamini kiko hivyo. So mimi binafsi nimesingiziwa Freemason kipindi sina kitu, sijiwezi, na hata kipindi nimepata kidogo bado nimeendelea kuambiwa Freemason. Basi nina imani na watu wengi ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo jambo linaenda kidhana tu basi.
Sikuchoshe sana hapa hapa, kumbe hata ukiwa huna kitu unaweza kuambiwa Freemason?
Ah, kabisa. Nilitoa tu hutuba mimi ya Ijumaa, nimevaa pete. Basi naongea na mikono, kaambiwa bwana, mashehe wengi wameingia kwenye mtandao wa Freemason na tumeona saini zako, sijui wanasemaga hivi. Nikasema basi hii habari kubwa, maskini kama mimi atanifaa nini Freemason?
Nikuache Sheikh.
Asante sana.
Ni Khatibu Sheikh Othman Michael akiwa amehitimisha hivyo, lakini endelea kuangalia kwa sababu jambo hili ni kubwa, jambo hili ni zito. Atazungumza katika mimbari hapa msikiti wa Buguruni Sheli. Tuko hapa. Hii ni Othman Michael Online TV. Twende pamoja. Naam, mtazamaji wa Othman Michael Online TV, kama ambavyo umeiangalia, tumeanza kivingine leo. Tumeanza na video hiyo interview kama ambavyo umeiona. Mimi ni ripota wako Alhabibi Sheikh Mungia, na hapo ilikuwa ni Ijumaa iliyopita wakati tunaingia msikiti wa Buguruni pale Sheli, na Sheikh ndo alikuwa khatibu, na mada hiyo ndo ambayo alienda kuizungumza katika hutuba. Sheikh, hutuba ya Freemason naona imeamka kidogo. Kwa nini Sheikh ulilifikiria lile la hutuba ile ya Freemason?
Kwa sababu huwa mimi napenda mambo ya ukweli. Na huwa sipendi watu kudanganywa danganywa, kufungwa kamba na kuaminishwa vitu hata havipo, kucheza na akili zao na kutapeliwa. Kwa hiyo ndo niliona ni akandie tu yale mambo, kwa sababu ni kichaka cha wengi, ni kichaka cha wakubwa waliokuwa mbele kuanzisha dude kama hilo, lakini ni kichaka cha hao waganga wadogo wadogo, watu wamepata cha kutapelia. Kwa hiyo kichaka kama hicho lazima tukifyeke kisihifadhi wadudu ili wakapata kuwauma watu. Kwa hiyo ni fikra tu, na ni Mwenyezi Mungu tu aliamua mwenyewe kunipa taufiki ya fikra hizo nikazisema, na Mungu ndo mjuzi zaidi.
Nimelazimika kukutafuta kwa sababu nimeona comment zimekuwa nyingi na zaidi wengine wakizungumza, Kumbe shekhe mwenyewe pia ushazushiwa Freemason. Tena kuna mmoja hapa kaandika kwamba ukiwa bado hujawa na chochote, yani ukiwa maskini tu ulivumishiwa pia Freemason. Hili mtu limemgusa, labda umpe maelezo kidogo.
Unajua nilishamaliza kila kitu kwenye hutuba kwamba unajua tatizo, kuna akili zilizosalimika ambazo zinachuja mambo, lakini kuna zingine bado hazina utambuzi huo. Kwa sababu mtu anaweza pia kana elimu kubwa lakini akili yake ndogo, na akili ni neema tu Mungu akupe basi. Sasa kupitia muktadha huo, kuna wale amatu nas, watu wa kawaida hawafikiri mara mbili, anachoambiwa ndio hicho hicho, hafanyi tafiti, hapati kujiuliza, ni akili ambayo haijasalimika. Kwa hiyo uvumi wowote wanaupeleka, wanasema hivi. UZUSHI HUANZISHWA NA WENYECHUKI, halafu husambazwa na wapumbavu, halafu hukubaliwa na wajinga. Nafikiri falsafa hiyo ushanielewa. UZUSHI HUANZISHWA NA WENYE CHUKI au na wenye maslahi au na wezi, alafu husambazwa na wapumbavu. Kila mpumbavu anachukua maudhui iliyokuwepo, alafu hukubaliwa mia kwa mia na wajinga. Kwa hiyo walioanzisha wana akili timamu, wakajua kuna kundi la wapumbavu watasaidia kupeleka habari kama hiyo, lakini wajinga ndo mia mia washaridhika hapo. Kwa hiyo wenye akili au wenye chuki au wenye maslahi au wezi walianzisha jambo la Freemason. Kwa nini wamelianzisha? Wanajua kuna wapumbavu watakaolipeleka viral kwenye SMS mbalimbali kwenye mitandao, lakini anayelengwa mjinga. Maana kuna mtu mwingine anafanya upumbavu tu na anajua ni upumbavu, isipokuwa ni freestyle yake. Na hili si neno la matusi wala mjinga wala mpumbavu, kwa sababu nimesema Kiswahili, lakini limesemwa ndani ya Qur'ani kabisa. Mwenye chuki katajwa hasidi. Mpumbavu Allah anasema sayaqulu sufahau, wanasema wapumbavu. Maana nijitetee, kwa sababu wapumbavu hapo na wajinga watasema shatukana, lakini wajinga pia washatajwa. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salam. Kwa hiyo nimenukuu tu tafasiri za Kiqur'ani kwamba tumeona kuna wapumbavu na wajinga, na kila alolisapoti ni mpumbavu au ni mjinga,
na alilipokea
mjinga kabisa na nusu.
Nikushukuru.
Asante.
Bwana, leo nimehitimisha hivyo na shekhe kufuatia comment zenu zile, shekhe, hii Freemason, hii Freemason nimeifanyia kazi, na ndio maana nimeanza interview ambayo nilifanya naye siku ya Ijumaa wakati tunaingia pale msikitini. Nimemfuata ofisini kwake hapa ili aweze kulizungumza, lakini umeona alivyozungumza haya mambo matatu ambayo wajinga ndo zaidi huyachukua yale na kuyapeleka kwa watu wengine ili na wao wawatie ujinga. Nikushukuru kuweza kuungana nasi kufuatilia mitandao hii ya kijamii Othman Michael Online TV. Wewe endelea, lakini kama una maradhi yoyote njoo ofisini kwa Sheikh Othman Michael, utatibiwa maradhi ulionayo, utasikilizwa, utatibiwa hatua kwa hatua mpaka Mungu akupe shifa kwa tatizo ambalo wewe uko nalo. Sheikh Othman anapatikana kila siku ofisini kwake, ofisi kuu Buguruni, nyuma ya kituo cha daladala cha Rozana, ndipo anapopatikana. Ama wasiliana naye kwa namba za simu hizi ambazo zinapita hapa chini. Nikutakie tu uangalizi ule mwema. Nyuma ya kamera yuko Faiz, mimi ni Al-Habib Sheikh Mungia, Baby Face, sura ya kitoto. Msimamizi wa vipindi hivi ni Hudhaifa, kwa pamoja tukishirikiana kukujuza kila kilicho cha kheri. Wabillahi tawfik.